Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kaurumba Alibaba. Serikali imedhamiria kuifanya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kuwa kituo cha umahiri kwa utoaji wa huduma za afya kutokana na miundombinu ikiwemo ya majengo na vifaa tiba vya kisasa ambavyo inawekeza katika hospitali hiyo. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jingu akizungumza na watumishi wa hospitali hiyo mapema leo jijini Arusha.
Tuendelee kuimarisha miundombinu kwa kiwango kikubwa. Hilo ni la kwetu sisi kama wizara, kama serikali. Hilo tunaendelea kulifanyia kazi. Tulipofika hapa, sehemu ya kwanza kabisa kutembelea ni maeneo hayo ambayo tunataka kujenga hiyo miundombinu. Siwezi kuambia tutaanza kujenga kesho, lakini nawahakikishia ni jambo ambalo tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kuna miundombinu ya kutosha na yenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya huduma katika hospitali yetu, tukijua kwamba mahitaji ya mkoa wa Arusha makubwa. Huu ni mkoa wa kimkakati, mkoa wa kimataifa. Tuna wageni wengi hapa, watalii, lakini wanaokuja kwenye shughuli za mikutano ya kimataifa.
Unatazama Global TV.
Hao wageni wetu wote pamoja na sisi wenyewe ndugu zetu pamoja na mikoa ya jirani, lazima wapate mahali pa kupata huduma stahiki. Moja ya maeneo hayo, sio pekee, lakini moja ya maeneo hayo ni hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Ni hapa tulipo. Kwa lazima na sisi tuhakikishe, tutahakikisha miundombinu ikiwemo majengo yanakuwepo na tutaendelea kuyafanyia kazi. Last time, mara ya mwisho niliwaambia tunataka tuwe center of excellence. Sasa center of excellence comes with responsibility. Nataka Mount Meru iwe center of excellence. Kituo cha umahiri cha utoaji wa huduma za afya katika eneo hili, katika ukanda huu, katika nchi yetu. Na tunataka watu watoke nchi jirani waje wapate huduma hapa, sio sisi tu, waje wapate huduma hapa. Hiyo inahitaji uwekezaji, uwekezaji ambao tunaendelea kufanya na nimetoka kuahidi kwamba tutaendelea kufanya, lakini inahitaji pia full commitment ya watendaji ambao ni nyie, na mmeniambia hapa mko vizuri 100%, au sikuwasikia vizuri?
Unatazama Global TV.
Asilimia 100. 100%. Basi tuendelee kufanya kazi zetu vizuri. Na leo tulikubaliana tutakutana. Tulikubaliana last time, tuliahirisha, tuliweka kiporo. Tutakutana ili tuzungumze tunaendaje endaje mbele, mipango yetu tunapangaje, kwa sababu ndio tutaweka teknolojia, tutaweka majengo, lakini sisi ndio hospitali. Yaani sisi wote hapa ndio hospitali. Tunaendaje? Na tulikubaliana kwamba tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tunaendaendaje? Changamoto ziko wapi? Tufanyeje kuzitatua? Ndiyo dhamira ya kikao chetu. Huduma zipo. Sasa huduma hizo ziwe bora. Quality of health services. Hiyo ni kazi yetu kubwa na ni changamoto yetu kubwa.
Unatazama Global TV.
Ni changamoto kwa sababu kila siku tunalo jukumu la kuhakikisha, kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha huduma. Ndiyo, facilities zipo. Je, facilities ambazo sisi ndio tumekabidhiwa zinatoa huduma stahiki? Watu wanaokuja kupata huduma wanatoa huduma, wanaridhika? Nimewapongeza hapa kwa sababu watu waliozungumza nao kwenye maeneo mbalimbali kwa kiwango kikubwa wanaridhika na huduma tunazozitoa. Lakini ni changamoto kuhakikisha kwamba huduma hizo hazishuki, zinaendelea kuboreka. Kuboreka ndio Kiswahili sahihi? Zinaendelea kuimarika, zinaendelea kuwa nzuri. Sisi tunaweza? Basi tuendelee kulifanya hilo. Katika kulifanya hilo kuna mambo kadhaa ya kufanya, lakini nitawakumbusha mawili tu, alafu mengine tutajadili zaidi baadaye. La kwanza ni kuendelea kufanya kazi zetu kwa weledi, kwa kuzingatia maadili ya taaluma zetu. Kila kada hapa ina maadili yake. Wauguzi wana maadili yao ya kiuguzi, lakini madaktari, wafamasia, wa teknolojia na wengine Watu wa utawala. Lakini na sisi wote bila kujali kada ya mtu, kama watumishi wa sekta ya afya, sisi wote kama watumishi wa kada au sekta ya afya tunayo maadili ambayo tunapaswa kuyazingatia, sio? Tuna madawati ya customer care, tunalo, tunafanya kazi vizuri, safi. Lakini tunatumia lugha nzuri na sisi wetu mmoja mmoja, safi. Haya, hapo kama hapo ni tiki asilimia ngapi hapo?
Unatazama Global TV.
100 au 20? Inapaswa ibaki 100%. Inayofuata ni kuhakikisha siku zote dunia inabadilika, ndugu zangu. Dunia inabadilika kila siku, na magonjwa yenyewe na yenyewe yanabadilika kila siku. Sasa wewe ukabaki na elimu yako uliyoipata wakati unahitimu, hata kama ni mwaka jana au mwaka juzi, utajikuta unatoa huduma isiyostahiki. Kujielimisha kila wakati, kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendana mabadiliko yaliyopo, tunajielimisha kila wakati, vinginevyo utajikuta umepitwa na wakati. Utakuwa unatupa huduma za mwaka 47, kumbe dunia sasa hivi imebadilika. Ugonjwa unaweza kuwa ni huo malaria hiyo hiyo, lakini kumbe sasa hivi mambo ni tofauti. Kumbe sasa hivi hata tabia za vimelea vya malaria kwa mfano vimebadilika. Sasa wewe unafikiri bado ni zile zile. Tuendelee kujiimarisha kwenye ufahamu wa fani zetu ili tuendane na wakati.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Charles Mkombachepa ameeleza namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyojizatiti katika utoaji wa huduma za afya katika mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zangu mimi ni shukrani tu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi mazuri ambayo wametufanyia sisi kama wana Arusha, wana mkoa wa Arusha, hususan kwenye uwekezaji wa huduma za afya ili ziwe bora kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa kipindi cha miaka mitatu, Mheshimiwa Rais ametoa takriban shilingi bilioni 33.3 kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya huduma za afya kote, kuanzia kwenye ngazi ya hospitali za kuanzia kwenye dispensary, vituo vya afya, hospitali za wilaya pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Lakini pia kwenye eneo la afya mama na mtoto kwa kipindi cha miaka mitatu, kwa kweli kwa uwekezaji uliowekezwa, kwa sababu tuna takriban vituo 370 vinavyotoa huduma kina mama wajawazito kwa maana ya kliniki, lakini tuna vituo 321 vinavyofanya huduma ya kujifungua kina mama, lakini tuna SIMOC site kama 55 mkoa mzima, na hili ni ongezeko karibia la SIMOC site kama 12 hivi, ambao kwa kipindi cha miaka mitatu hizo huduma kwa watu ambao wako vijijini walikuwa hawapati huduma za upasuaji, hasa wakina mama wajawazito ambao wana changamoto mbalimbali.
Unatazama Global TV.
Hayo yote yamesaidia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto kwa kipindi cha miaka mitatu. Tulikuwa na vifo 58 Mama Samia anaingia, lakini mwaka uliofuatia zilipanda kidogo, ilikuwa 61, lakini mpaka mwaka tunafunga mwaka Disemba mwaka jana tuna vifo vya kina mama wajawazito 39. Hiyo ni achievement kubwa, mpige makofi kwa Mama Samia. Kana kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye upande wa dawa tumeboresha kiasi kubwa upatikanaji wa dawa hasa Mount Meru. Mount Meru hospitali upatikanaji wa dawa ni zaidi ya 95%. Lakini overall naweza kusema wametu boost sisi overall kimkoa tuko 92%.
Unatazama Global TV.
Ingawaje ki cut off point ya nani ya taifa inatakiwa upatikanaji wa dawa huwa 95%. Na utaratibu wa zamani umebadilika kidogo. Hii kipimo hichi ni zile dawa ambazo Wizara ya Afya ilielekeza. Zahanati kuwe na dawa 100 za muhimu, lakini vituo vya afya kuwe na dawa takriban 178, hospitali za wilaya dawa 203 kwa maana items, lakini hospitali ya rufaa dawa 248. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumepiga hatua na malalamiko mengi sasa hivi sio kwenye upatikanaji wa dawa tena, Tuna shift sisi kwa kuboresha huduma zaidi ili yule mteja aweze kuridhika. Lakini kwenye kitengo changu nahudumia pia huduma za lishe pamoja na ustawi wa jamii. Ningependa pia kuchukua fursa hii kusema kidogo kwenye masuala ya lishe. Ni changamoto ambayo inatusumbua kwa mkoa wangu. Changamoto kubwa ambayo inasumbua zaidi ni underweight. Watoto chini ya miaka 5 kuwa na uzito pungufu ni changamoto kubwa ambayo tunaendelea kupambana nayo. Kitaifa inatakiwa iwe chini ya 3%, lakini sisi tuna 7%. Lakini vile vile kwenye ulishaji wa chakula kwa wanafunzi mashuleni, maanake huko ndio tunawajenga wanafunzi waweze kumaintain kukaa kusustain masomo yao wakiwa shuleni, lakini pia mahudhurio yawe mazuri.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana, bado tuko chini, hiyo ni changamoto kubwa kidogo. Lakini kwenye ustawi wa jamii bado mkoa una ukatili wa kijinsia. Katika miaka mitatu hii, miaka miwili hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kulikuwa na malalamiko kama 8,852 katika mchanganuo ufuatao. Ukatili wa kisaikolojia walikuwa 3,848, lakini kwenye ukatili wa kingono ilikuwa 1,731 katika hiyo 8,000, lakini kuna ukatili wa kimwili ilikuwa 32,058. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa katika mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kikao ni cha kwako. Nipende kuchukua fursa hii tena kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kufanya mabadiliko makubwa hasa pia kwenye hospitali yetu ya
Naye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru Dr. Kipapi Mlambo ameeleza namna ambavyo hospitali hiyo pia imeboresha huduma zake kuendana na hadhi ya jiji la Arusha na kuwahudumia watalii.
Katika upande wa miundombinu iko mingi mingi sana ambayo hospitali imeendelea kuboresha. Nitaje tu michache kwamba hivi karibuni tumegundua kwamba hospitali inahudumia viongozi wa serikali, inahudumia watalii kwa sababu mji wa Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo tumeanza ujenzi na ukarabati wa jengo ambalo litahudumia viongozi wa serikali na watalii au watu wengine mashuhuri, ambalo hili jengo litakuwa limebeba kila kitu. Kwa hiyo mteja atakapokuja pale hakutakuwa na kutoka nje kwenda kuhudumiwa, kwa mfano huduma za x-ray nje ya pale, lakini atazipata pale pale ndani. Gharama yake kwa ujumla ni milioni 96 katika ukarabati ule, lakini vifaa ambavyo tutaviweka pale ndani ni vifaa ambavyo vitagharimu karibu milioni 400 itakapokamilika.
Unatazama Global TV.
Tuna karabati mochwari. Mochwari ni eneo muhimu sana ambalo sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo lazima wakati fulani tutapitia kule. Mochwari yetu ilikuwa na uwezo wa kubeba miili 42, lakini kwa sasa tumeona tuiboreshe zaidi. Kwa hiyo tumesha leta tayari zile fridge ambazo zitakuwa na uwezo wa kubeba miili 48 kwa wakati mmoja, lakini zitakuwa zimeboreshwa sana, zitakuwa za kisasa zaidi, na pia eneo ambalo watakuwa wanahudumiwa wale wateja ambao wamekuja kuchukua miili ya wapendwa wao, basi nao itakuwa imeboreshwa zaidi, itakuwa na eneo ambalo litakuwa linahudumia kulingana na dini za kwetu. Kwa hiyo ni moja ya maboresho makubwa ambayo hospitali inaendelea kuyaboresha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.